Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd, tuko katika kuelezea mambo ambayo kwamba ni sunna kabla ya swala, na tuna kaida kabla ya kuingia katika kuanza darasa huombeana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna wengi wametuhusia dua wakati kama hunu, wana matatizo, wana haja, tuombeane Mwenyezi Mungu. Kwanza tusiwasahau ndugu zetu ambao kwamba waendao hija, Mwenyezi Mungu awape safari njema, Mwenyezi Mungu awasahilishie safari yao. Walioko huko Mwenyezi Mungu awakamilishie, na ambao hawaondoka Mwenyezi Mungu awatimizie waondoke salama insha Allah. Na wakienda Mwenyezi Mungu awasahilishie kufanya ibada za hija. Na sisi ambao hatukuwafikiwa mwaka hunu, Mwenyezi Mungu atuinulie hatua mwakani, na yale tuwezao kuyafanya tukiwa huku tusiyawate. Kadhalika wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya, waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali, walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao, wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao, wenye dhiki Mwenyezi Mungu aondoshee dhiki zao, wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao, wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema, wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema, wasokuwa na masikizano mazuri Mwenyezi Mungu awape masikizano mazuri, wamezoteta Mwenyezi Mungu azilainishe nyoyo zao wapatane, waliokufa Mwenyezi Mungu awarahamu, na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima. Na wale ambao kwamba ni sababu ya mambo kama haya kuonekana na wengine, Mwenyezi Mungu atawalipa kwa nia zao. Amin, amin, amin. Kabla ya kuingia katika maudhui yangu, kwa kuwa siku nazo zimekwenda, mfungo tatu karibu, tutakuja kuyazungumzia Alhamisi inshallah mambo yatakiwao katika haya ashru Dhulhijja. Lakini kuna ujumbe mmoja hunu ni muhimu sana, kwa sababu Alhamisi ndo watu watatazama mwezi huku, ukionekana ina maana ile Alhamisi usiku wake tutakuwa tumeanza masiku matukufu. Yoyote alokusudia kudhahi, yoyote alokusudia kudhahi, mwezi ukiandama, si uzuri kukata kucha wala kukata nyele yoyote yoyote. Kwa hadithi iliyopokewa na Ummu Salama kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amependekeza na kukataza kwa yule ambaye ataka kudhahi asikate kucha baada ya kuandama mwezi wa mfungo tatu, asikate kucha wala asikate nyele yoyote mpaka baada ya kudhahi. Na maana taidi kaswali na mandevu yako na mashungururu yako nywele vile vile utanyoa wewe idi, utanyoa baada ya kuswali. Kwa nini? Sababu yule udhiya thawabu zake huja kwa uzito ulionacho wewe mwilini na idadi ya vitu ulionavyo wewe mwilini. Ukikata nywele utakuwa umepunguza idadi, ukupunguza utapunguza idadi ya uzito. Sema basi kucha itazidisha, hujui yeye uzito wake. Mwenyezi Mungu hapimi kucha kama kucha, kucha hubadilishwa ikawa chuma, ukapimiwa uzito wa chuma. Kwa hiyo na kusiwe na sababu yoyote, madamu Mtume amesema tosha. Wewe, kuna watu wengine hushangaza mpaka umwambie kuna hikma gani? Basi we daktari akikwambia kula dawa kwa siku mara tatu, muulize kuna hikma gani? Sema daktari ananiambia nile mara tatu. Sasa Mtume ameshakwambia, watakiani wewe usuluhifu ono. Uislamu mwingine wallahi usikitisha bwana, kila jambo ukimwelezea mpaka umpe hoja na nini na nini mpaka oh, sawa basi. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ametuambia yoyote atakayekudhahi Ikiingia mfungo tatu asitukue katika kucha kitu chochote wala kwenye nyele kitu chochote mpaka amalize kudhahi. Bas, amanna billah, amanna bi rasulillah, ala muradi rasulillah. Bas khalas, mimi madamu mtume amesema kuwa kama Sayyidina Abu Bakar ni Siddiq radhiallahu anhu, in kana qala faqad sadaq, ikiwa amesema kweli, sitaki kujua mimi, madamu amesema basi kweli, mimi langu nkufuata. Pili, toa idi na sehemu utakayo, toa idi na sehemu utakayo. Lakini haya masiku tisia haya kabla ile siku ya idi ni sunna kufunga. Haya masiku tisia kabla ya ile siku ya idi ni sunna kufunga, lakini huwezi sasa. Mungu amekujalia umezaliwa Kenya, kubali matokeo. Huku mwezi hatuyauona, wendani wetu mwezi wameuona. Usijidanganye useme basi mimi naanza kabisa kufunga na Saudia. Wewe ukiulizwa yaum ni yaum mfungo pili, lakini kufunga wewe wafunga ni mfungo. Hey jamaa, kiakili yakubalika? Wewe mwenyewe wasema leo ni mfungo pili, lakini kufunga wafunga na mahala ambako kwako si mfungo tatu. Idi toa na yoyote utakaye, manake hasa ule atakaye kutoa idi atatoa tu. Hata wala si kweli kwamba mwezi ukionekana kokote. Ramadhani Amerika wametoa idi kabla ya Saudia, kabla yetu, hakuna aloandama neno mwandama Trump, kwani wale walokula idi si Waislamu? Lakini si kweli mwezi ukionekana kokote. Almuhimu, haya si muhimu kutaka kuyadaria haya, andama kokote. Mimi nitakalo kutanabahisha tu, hakikisha ukifunga kweli kwako ni mfungo tatu. Mwenyezi Mungu hakutwambia walfajiri walayalin kwamba wengine watapata ashri, wengine watapata tisia. Aa, Mungu si dhalimu. Mungu ameweka watu wote wapate 10 wote, hakuna uwezekano hata lojela ye pia amewekewa wewe, lakini wajikhini wewe mwenyewe. Kwa hiyo ni muhimu funga kuhakikisha kwamba kwako mfungo tatu tayari. Haya, hunu ndio ujumbe mfupi niliopenda kuuelezea. Tuingie katika maudhui yetu. Tuko katika masala ya kuelezea sunna kabla ya swala, na tulikuwa tukielezea katika masala ya adhani. Tumeeleza kwamba ni sunna kwa mwenye kuadhini azunguke wakati wa hayya ala salah upande wa kulia, na katika uzuri wa kuzunguka, wazunguka kabla hujaanza kusema hayya ala salah, wazunguka kisha ndo wasema hayya ala salah, hayya ala salah, kisha wazunguka huku. Wengine utaona pale akati kuzunguka hayya ala salah, wazunguka kabisa hayya ala salah, hayya ala salah, yani upande wa kulia, upande wa kulia hayya ala salah, hayya ala salah, kisha upande wa kushoto namna hii hayya ala falah, hayya ala falah, kisha ndo warudi wakamilisha ile adhani. Na wale wenye kujibu mwadhini wakati wa hayya ala, hii huitwa hayya ala. Katika ilmu nahti kuna basmala ni bismillahi, hauqala ni la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, hasbala ni kusema hasbunallah wa ni'mal wakil, na hayya ala ni kusema hayya ala salah, hayya ala falah, na sisi tuseme la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Na kuna hikma ya kuwa wakati wa hayya ala salah, kwa nini tuseme la haula wala quwwata, tusiseme hayya ala salah? Sasa wewe umeambiwa hayya ala salah, njoo kwenye swala, na wewe mwambie mwadhini hayya ala salah. Yaani yeye akwambia njoo uswali, na wewe mwambie njoo uswali. Sasa kila mmoja mwambie mwende, sasa twende wa maana yake ikatukaekewa la haula wala quwata illa billah, kwamba hayya ala salah, njoo uswali, useme hakuna awezaye, hakuna nguvu ya kufanyia taa ila kupitia Mwenyezi Mungu. Hii inamaanisha wewe wendapo msikitini ukawa wenzako umewacha maskani au nyumbani au kazini hawakutoka, usijione wewe ni mwerevu. Elewa kwamba wewe ni taufiki ya Mwenyezi Mungu iliyokufanya wewe utoke uje wapi? Msikitini. Sio uanze kusema maona Ukilelewa na wazee kina fulani ndio huwa namna hii. Ukilelewa na wazee kina fulani huwa namna. Mungu amekufundisha adabu. Wewe ukisema mimi naenda msikitini, ni maana kwamba mwenye kuadhini amekwambia hayya ala salah, wewe wenda na huku wajua kwamba mimi huku kwenda kwangu si malezi bora ya wazee wangu, wala si malezi bora yangu mimi mwenyewe, wala si usomaji bora, wala sifanyi taa ila kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. La haula wala quwwata, la haula, hapana hila, hapana nguvu ya kufanyia taa ila kupitia Mwenyezi Mungu, wala hapana hila wala hapana nguvu ya kufanyia masia ila kuondwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ajaye msikitini ni taufiki ya Mwenyezi Mungu, asokuja ni khudhlani imempitikia yeye. Hayya ala alfalah, ndo katika kufaulu. Na ndio wenyewe wakasema usitarajie mtu kufaulu katika maisha yake ikiwa swala haiko katika first priority, kwa sababu hakuna kufaulu kama kuswali. Ndo ukaona peke yake katika swala huambiwa hayya alal alfalah, ndo katika sehemu ya kufaulu. Hakuna kufaulu kama wewe kushikamana na ibada, na hakuna katika ibada ambayo kwamba ni muhimu zaidi ambayo kwamba wewe utashikamana nayo iwezeshe kukufaulisha kama swala. Ukimuona mtu yuwaswali, tarajia kwamba insha Allahu taala kufaulu kuko karibu na yeye. Na ukimuona mtu aswali, muogopee, sio mkatie, muogopee kuwa huyu ni hatari. Lakini mara nyingi jikisie wewe, kila mmoja ajikisie yeye. Akijikisia yeye mwenyewe, mimi naswali na naswali takiwafo, basi aweke tamaa insha Allahu taala kwamba yeye kwa kuwa yeye wasimamisha swala itakiwavyo, insha Allah Mwenyezi Mungu atamjalia wewe ni mwenye kufaulu. Na ukijiona wewe uswali, usijipumbaze usema Mungu huko. Mwenyezi Mungu ameshaweka hayya ala alfalah, wewe enda katika mahala ambako watu faulu. Hakuna mahala ambako mtu astahiki kusema yeye amekwenda sehemu ya kufaulu kama swala. Kwa hiyo swala tujiweke ndiye kipimo. Wajua sisi tusidanganyane, tusidanganyane. Sisi Waislamu dini yetu imewekwa ni iman buht, ni imani tu, imani tu, imani. Ndio ukaona tukisoma sura ya kwanza sisi usoma alif lam mim dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin, kisha tukaanza sisi tumeletewa Qur'ani. Qur'ani hakuna anayeweza kuikubali ila ni ule ambaye kwamba alladhina yu'minuna bilghaib. Wewe utaamini mambo ambayo huyaoni. Kuna waja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewajalia, maadamu ni maelezo yameelezwa na Mwenyezi Mungu, hata kama hayaoni yeye ameamini. Kuna na waja Mwenyezi Mungu amewajalia hata amekiona mbele yake bado hajaamini. Nikupe mfano. Leo sote twaona hakuna alopigania uongozi wowote wa dunia ila baadaye ima uongozi ulimuata au yeye aliuata uongozi. Hakuna yoyote alopigania uongozi wa dunia ila alikutwa na moja katika mawili, ima uongozi ulimwacha yeye. Twawaona kuna marais wangapi wamepinduliwa, viongozi wao wangapi wamepinduliwa, au yeye aliuata ule uongozi kwa kufa. Lakini yeye hataki kuamini kwamba uongozi wa duniani si uongozi, ufalume wa duniani si ufalume, ukubwa wa duniani si ukubwa. Hataki kuamini. Hataki kuamini kwa kuambiwa, hataki kuamini kwa kuona yeye mwenyewe. Maana hakuna alopigania yeye. Pengine tena akwambie bwana, anapofaulu kwambia, wajua mimi siri kubwa ya kufaulu namsoma fulani katika strategy zake, yu wapi? Amekufa. Sasa na wewe ikiwa mtu alipigania akafa, wewe yani kupigania hilo uongozi wa mtu kisha baadaye atakufa, umfalia nini baada ya kufa? Sasa kuna waja Mwenyezi Mungu amewajalia huamini moja kwa moja wakisikia. Kuna waja hawaamini kwa kusikia na hawaamini kwa kuona, na hawa ndio wabaya zaidi, na ndio tabu mtu kama huyu sasa Ndio wale waliosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, am ala qulubin aqfaluha. Khalas, moyo umetiwa kifiniko, taabu sana. Moyo ushatiwa kifiniko, hauingii kitu. Mtu akupe tupa ya soda imefinikwa na kisoda yule yake akwambia, bwana, hebu niingizie maji kidogo, utaingiza? Wewe una akili, ukaenda kufungua mfereji, fungua tena, utafungua hata weka mfereji wa faya, hautoingia. Toa kile kifiniko, hata tone tone litaingia. Sasa kuna nyoyo nyingine namna hiyo. Kalla barana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Moyo ulofinikwa na maovu, moyo ulofinikwa na masia ni kama kioo. Mtume swalla sallam alipiga mfano, ni kama kioo. Kioo ukiweka maji uteleza, haiwezi kuingia ndani. Na moyo ambao kwamba umetahirika na kupenda dunia, umetahirika na kupenda riasa, umetahirika na kupenda machafu, ni kama sponji. Maji yakianguka hunwa ndani yake. Yani ukipata mazuri. Kwa hiyo huwezi kupata kufaulu kwa namna itakiwavyo ikiwa swala kwako haina nafasi ya kipawa mbele katika nafsi yako. Baada ya kujibu mwadhini, ni uzuri kumswalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na kuileta dua ya kujibu mwadhini. Na baada ya kuleta dua ni kama tulivyoelezea, uwaombee wazazi wako mara tano: rabbighfirli waliwalidayya, rabbighfirli waliwalidayya, rabbighfirli waliwalidayya, rabbighfirli waliwalidayya, rabbighfirli waliwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Kisha na ni uzuri ukizidishia Allahumma barik lana fi dhurriyatina wala tadhurruhum wawaffiqna wawaffiqhum li ta'atika warzuqna birrahum. Hii ni dua muhimu sana ya kusaidia watoto wako wakusikilize. Allahumma barik lana fi dhurriyatina, e Mola tubarikie katika kizazi chetu, wala tadhurruhum, wala usiwadhuru, wawafiqna, tuwafikie sisi, wawafiqhum, na uwawafikie na hichi kizazi, litaatika, sisi tuwafikie tukutii na wao pia waafikie wakutii, warzuqna birrahum, uturuzuku sisi hawa watoto watufanyie wema. Yani iwe wewe mzazi ni msaada wa kuwa mtoto wako akufanyie wewe wema. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alizungumzia masala ya birrul walidaini, akatwambia rahimallahu walidan aana waladihi fi taati, katika riwaya nyingine fi taati llah, Mwenyezi Mungu amrahamu mzazi alokuwa ni msaada ya ule mtoto kufanya mema au kuisimamisha taa ya mzazi. Mzazi yoyote atakayekuwa yeye ndiye msaada mkubwa wa mtoto wake awe mwema. Leo matatizo makubwa, wazazi wanalilia sana kuwa watoto hawawajali wazazi wao, watoto hawathamini wazazi wao. Pangine ukikuta sababu kubwa, mzazi hakuwa ni msaada kwa mtoto wake juu ya kumtii yeye. Kivipi? We mtoto wako hukumfundisha dini, wahitaji ya kuheshimu? Mtoto hukumfundisha dini, wewe mtoto umemfundisha ulimwengu tu, akiinukia ye ni ulimwengu. Hey, hey, hey. Kama walivyo watoto wetu. Watoto wetu sasa hivi nasalullaha salamata wal afya, wamekuwa hamu yao hima yao ni dunia, na sisi tumewatia kwamba hakuna kitu atawakkul, kumtegemea Mungu. Usiposoma skuli hutopata kazi.
Lau tukiuliza ni wangapi waliosoma skuli hawana kazi, ni tele. Ni wangapi waliokuwa na kazi hawakusoma skuli, ni tele. Kwa hiyo kazi ni skuli au kazi ni mwenye kugawanya kazi? Ni wangapi hawakusoma skuli, walosoma skuli hufanya kazi kwake? Lakini sisi tumenwishwa, hakuna kitu kama kunwishwa. Wa ushribu fi qulubihimul ijla, kupenda skuli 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 skuli, tukaona mpaka hii skuli ndio kila kitu. Watoto hawapati tarbia tayyiba, hawapati malezi yalokuwa mazuri, hayapati malezi yalotokamana na Mwenyezi Mungu na mtume wake. Leo ni nadira kuona watoto wetu wana himma na kuijua Qur'ani, wana himma na kujua hadithi za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wana himma na kuujua Uislamu, kusoma Uislamu na kuangalia ni mambo gani yalosababisha mpaka walotangulia wakafaulu katika Uislamu wao, na sisi kwa nini tukafeli na tunao Uislamu? Kwani Uislamu uko tofauti? Waislamu ndio tofauti. Uislamu ni ule ule aliotuambia Mwenyezi Mungu. Uislamu ni ule ule aliotuambia Mwenyezi Mungu, wa anna hadhihi ummatukum ummatan wahida, bas wa ana rabbukum, khalas. Hunu umma ni hunu mmoja, mtume wake ni mmoja, kitabu chake ni kimoja, na dini yao ni moja, kibla chao ni kimoja. Kwa nini wale walifaulu sisi tusifaulu? Sababu wale waliuweka Uislamu nasba ayunihim, mbele ya macho yao. Sisi Uislamu tumeuchukua ni culture, tumeuchukua ni culture. Vipi tutaweza kufaulu? Wale walichukua Uislamu ndio kaidan wa dalila, ndio kiongozi, ndio dereva. Lakini sisi tumechukua ulimwengu ndio wenye kutuongoza. Uislamu ni mpaka mtu anapopigwa na shida ndio aje arudi katika Uislamu, angalie nifanye nini shekhe, utanisaidia kivipi, kuna dua gani? Mwenyezi Mungu alituambia kitambo, wa allau istaqamu ala tariqa la asqainahum ma'an ghadaqa. Anayelingana katika ndia ya Uislamu, manhaji ya Mwenyezi Mungu, khalas, huyo hajali tena. Lakini anayekhalifu atahadhari. Ukikhalifu, ukenda kinyume na subhanallah, ukijiona wewe umeanza kupata matatizo, shukuru Mwenyezi Mungu. Ukiona umepata matatizo na ukakimbilia kwa tabibu ambaye astahiki, mshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maana kuna waja Mwenyezi Mungu amewajalia wao hukhalifu amri ya Mwenyezi Mungu, wao henda kinyume na mambo ya Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu akawawata. Hawa ni mfano wa ule mgonjwa alikwenda kwa daktari akamwambia, hiyo haina neno, endelea tu. Na ajua kile kule kuendelea huzidi kufanya nini? Kudhurika. Mfano wa mwenye kidonda cha sukari aambiwe tia mai, hakina neno, hilo jeraha halina haja kutibiwa, halina neno, kishtuka amekatwa guu zima. Sasa ule ambaye kwamba akianza kudungika tu na msumari, daktari bwana, tahadhari hilo, lataka matibabu, lataka miko, lataka usifanye kadhaa kadhaa, lataka usifanye kadhaa kadhaa. Wewe sema bwana, asante bwana, alhamdulillah, ona sasa kimepoa, ingekuwa saizi mimi mba kukatwa mguu. Sasa ndio kuna waja Mwenyezi Mungu huwa twist kidogo, ndipo pale akaja Sheikh, kuna jambo kadhaa limetokea. Sheikh amuulize, wewe mali yako umeyapata kwa njia gani? Mimi mali yangu unajua, mzee wetu alikufa, mimi nikachukua mimi mali. Basi waregeshee warithi mali yao, mambo yako yatakaa sawa. Mungu amepata kumpata nabahi kwa ndia hapa duniani ili arakibishe. Lakini mwingine yeye atakwenda kwa shekhe amwambie, bwana nifanyie dua tu, siku hizi naona mambo yangu Na shekhe naye aone atatiliwa mkono mfukoni, Allah bismillah, inshallah Mungu atakutengezea. Tengezee wewe umekula wala mali ya dhulma. Mungu atamtengezea lini anayedhalimu? Mungu hawezi kumwafikia dhalim. Tena wewe muombe dua alodhulumu. Subhanallah. Shekhe hana makosa na wewe ndo umepoteza wakati wako. Kama ni hayo, una kidonda umekwenda kwa daktari, sio daktari wa jeraha, utamlaumu ule. Wewe umekwenda kwa daktari, daktari mwenyewe ni daktari wa mashikio, wewe una kidonda, nenda kwa daktari wa kidonda. Wewe una pressure, umekwenda kwa daktari wa sukari, mkwambia umekwenda kwa daktari makosa. Sasa yule akiwa ni mkweli atakwambia, bwana sikiliza, mimi si takhasusi yangu hiyo, wewe nenda katika takhasusi yake. Leo tukubali mwenye maradhi ya figo henda kwa daktari wa figo, mwenye maradhi ya ini henda kwa daktari ya ini, mwenye maradhi ya sijui nini tena ha? Sukari takwenda kwa sukari, alsa takwenda kwa alsa. Sukari nende Ramisi kule ndo kwenye sukari kiwanda aswa. Subhanallah. Mwenyezi Mungu atawaafu wenye masukari, wajalie sukari ziwe huko madukani, zisiwe tena majumbani. Lakini sukari zimekuwa majumbani tele ushinda madukani, kila nyumba ina sukari. Ya musallim sallim. Lakini mwenye tatizo la ibada hatafuti ambaye ni mtatuzi wa ibada. Wengine matatizo yao ni ukosefu wa alaka yao na Mola wao, fungamano lao na Mola wao. Wewe uko mbali na Mola wako, kurubia na Mola wako, matatizo yote yatatatuka. Wewe humtambui Mola wako, mtambue Mola wako. Wewe humwabudu, wewe henda kinyume na maelekezo, wataka wende kinyume kisha upate na saada. Jamanini, utajiri, mali hayaleti furaha, mali hayaleti furaha. Si kila mwenye mali ana furaha, lakini kila mwenye furaha ana mali. Unajua sisi wengine waona utajiri ni kuwa na pesa, utajiri ni kuwa na nyumba, lakini kuna utajiri wa kanaa, kuna utajiri wa tumanina wa moyo, kuna utajiri wa kuwa wewe humuhitaji mtu, hunu ni utajiri mkubwa sana. Kuna utajiri wa kuwa wewe huogopi kitu katika maisha ya dunia, hunu ni utajiri mkubwa sana. Waweza kumpata tajiri yeye hakuna muoga kama yeye, hakuna mwenye wasiwasi kama yeye, hakuna mwenye hofu kama yeye, hakuna mwenye kubabaika kama yeye. Simu yake ikilia huiangalia kwa upande namna hii, huogopa sijui nani. Akiona sijui imeandikwa Gulf Bank, bismillahirrahmanirrahim, sijui wana nini tena, haula wala quwwata illa billah. Mwingine akiona jina la banki unaona sijui huitiwa nini, kuna loni, hufurahi akaishika halo. Huyu huogopa, huyu furahi kuishika. Subhanallah. Na utajiri hunu watu hata hawaushtukii. Na hunu ndio utajiri alomwambia Mtume swalla sallam Saidina Umar, akamwambia kwamba huridhiki wewe, akhira ni yetu, dunia ni yao, sisi hatuna haja nayo hii. Kwa hiyo unapopatikana na matatizo, kabla hujenda kwa daktari, jiskani wewe mwenyewe. Vipi wewe katika taa? Ukijiona katika taa una matatizo, usipoteze pesa zako, usipoteze wakati wako, jirekebishe. Utakuta mtu saa ingine akakushtakia mambo, wallahi mimi unasikitika sana. Yaani mtu gari lake likipinduka ni hasadi, gari lake yeye akiteguka ni hasadi, kijana chake akifa ni hasadi, harusi ikivundika ni hasadi, sijui taa TV imeungua mpya ni hasadi, sijui mfereji wenyewe umefungwa mara kwa ukaanguka ni hasadi. Yani kila kifanyikacho yeye kwa mambo yamekusanyika ni, yani Mungu hana jambo la stahiki wewe kukupa mtihani ila kwa kwamba uhusudiwe tu. Yani hii yatakiwa ule mtu swala zake zote ziko sawa sawa, hasengenyi, hadhulumu, hatongelezi, hagombani, Hana chuki na mtu, hana wivu na mtu, hana kinyongo na mtu. Hey, huyu sawa, akija mimi nitamwambia wewe una hasadi. Lakini wewe nyumba ukaao ya haramu, nguo vaazo za barnamij, mshahara upatao wa barnamij. Ha, Mungu sasa wewe asikuadhibu wewe akuletee hasadi tu? Yaani Mungu asikuadhibu wewe kwa sababu huna baya. Hasadi, wajua hasadi huja ikuinue daraja. Sasa wewe hasadi usudiwe wewe mwenyewe mbaya kama wewe hakuna. Usudiwe kwa lipi sasa? Rekebisha. Ukipatikana na tatizo jituhumu, pengine ni mukhalafa ule, ni kule kumsengenya mwenzangu, pengine ni kule kumtongeleza mwenzangu, pengine ni kule kumsema mwenzangu, pengine ni kule kumpokonya mwenzangu, pengine ni kule kumdhulumu mwenzangu, pengine ni kule kumnyanyasa mwenzangu. Jirekebishe, baadaye huna tatizo. Sasa hapa ndipo ndo tuangalie ni hasad au si hasad. Lakini mara nyingi matatizo huwetwa na mukhalafa. Juzi tumeelezea Mwenyezi Mungu atuambiaje katika Qur'ani, falyahdhari alladhina yukhalifuna an amri rabbihim an tusibahum fitnatun au yusibahum adhabun alim. Waogope wale wanaokhalifu amri ya Mwenyezi Mungu, manhajullah, mipangilio ya Mwenyezi Mungu. Sasa wewe simu yako ina voltage 12, umechukua chaja ya voltage 8, ukitia unaona hii simu kila siku mimi na hasadi nini, kila simu nikinunua nikichaji uharibika. Si hasadi bwana, hiyo chaja na hii simu ziko tofauti. Tukua chaja iliyo uchajie. Hata ukienda ukirudisha kwa kampuni, mwambie bwana, hii simu yangu kila siku ya overcharge. Ukaambia hebu tuletee hiyo chaja yako tuione. Ikipelekwa simu yenyewe yataka voltage 8, chaja yenyewe ni voltage 12. Watakwambia wewe ndio uwao simu, kwa sababu uenda kinyume na mpangilio wa wenye simu. Sasa wewe uende kinyume na mpangilio aliopanga Mwenyezi Mungu, kisha ukipata jambo si Mungu, ni hasadi. Hebu nenda kwa mpangilio aliopanga Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anasema falyahdhari alladhina, na waogope na watahadhari wale ambao kwamba yukhalifuna an amri rabbihim, henda kinyume na mipangilio, henda kinyume na amri ya Mwenyezi Mungu. Antusibahum fitna, wapate fitna. Harus, ndoa yako itakuwa ina fitna, biashara yako itakuwa ina fitna, undugu wako utakuwa una fitna, kazi yako itakuwa ina fitna, muamala wako utakuwa una fitna, kiwanda chako kitakuwa kina fitna, kampuni yako itakuwa ina fitna, au adhabun alim, au utapata adhabu kali zaidi ya hiyo fitna. We henda kwa mashekhe kisha unaona hawa mashekhe wa siku hizi pia hawamchi Mungu, mimi nimemaliza mashekhe. Utamaliza, nenda kawazengea hao waona wewe ni mcha Mungu, kwa sababu Mungu ashasema antusibahum. Ukenda kinyume na mpangilio yake yeye, yeye ameshatukua ahadi, atakuondesha fitna, itakupata lazima fitna. Sasa shekhe atashindana na Mungu? Shekhe yeye hupitia kwa Mungu, akaenda kwa Mungu, Mungu mwambia la, huyu ni atie mimi, we kula hicho alokupa. Shekhe atakula, shekhe hana makosa, shekhe amekuombea kwa ikhlas. Lakini akaenda Mungu, huyu amekhalifu. Ni kama serikali zilizokuwa za ambazo hazidhulumu. Mtu ameshikwa na kosa, hata mkataka vipi kumsaidia, mwambie bwana la, huyu tumepata na kosa, lazima adhibiwe. Lakini serikali usione kwa Mungu. Wajua kuna watu wengine huishi duniani mpaka wakamtukua na Mungu pia wakampangilia ule mpangilio waliopanga wao. Huona kwamba duniani wamezoea wakifanya lolote watahonga, ona na kwa Mungu pia uhongeka. Hakuna hayo. Mwenyezi Mungu ametuambia wama rabbuka bidhallamin lilabid, Mungu hadhulumu. Huwezi huyu amefanya kosa usema Basi siuangalie mzee, siuangalie angalia, hakuna angalia angalia, utakula mbati vizuri mpaka ulingane, mpaka unyoke. Sasa kuna watu wamezoea kuwa wao duniani hujifanyiwa takialo, kisha wakazungumza na hao wazee wa wanao wazee, wakaona mambo ya duniani kumbe enda namna hii na akhira pia utayapata. La, hoko hisabu wa kulla shay'in ahsaynahu kitaba, na hoko la dhulma al-yawm fala tudhlamu nafsun shay'a wa in kana mithqala habatin min khardal ataina biha wa kafa bina hasibin. Mwenyezi Mungu hakuna kitu kitakachowachwa, hakuna. Mwenyezi Mungu atuambia katika hadithi al-Qudsi, hatoingia mumin peponi na yeye ana dhulma kwa soko Muislamu mpaka irudishwe ile madhlama. Subhanallah. Yaani wewe utahesabiwa kwa dhulma ule mdhulumu aso kwa Muislamu huruhusiwi. Je, ukiwa umemdhulumu Muislamu mwenzako? Kwa hiyo njia pekee yake ya kukuweza wewe kukuweka mbali na matatizo, mwanzo tujiangalie tuna mukhalafa gani, tuna umukhalifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili tujiweke kando. Baada ya hapo utake toba, asa inshallah Mwenyezi Mungu akunyoshee mambo yako. Kadhalika ni uzuri siku za mivua, mwenye kuadhini ikiwa yuadhini na mvua kali aseme maneno haya: ala sallu fi rihalikum, ala sallu fi rihalikum. Baada ya kumaliza adhani aseme na maneno haya, imma ni baada ya adhani au baada ya hayya ala salah, hayya ala falah, kabla hajamaliza, ala sallu fi rihalikum. Kukiwa na mvua kali na upepo mkali, sio kila mmoja swali, tuateni mimi na imamu tu hapa msikitini. Na siku hizi watu uswali huwa hakuna hata mvua kali, ni mvua tu wakaswali. Haya masala tumewahi kuyazungumzia sisi. Baada ya kuadhini ni sunna kukimiwa, na ikama ni kama adhani. Tofauti ya ikama na adhani ni kwamba ikama yatakiwa irsal, iqama haitakiwi, yani iqama yatakiwa israa fil iqama. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, mara mbili tu. Ashhadu an la ilaha illa Allah mara moja. Ashhadu, kwetu sisi ni mara moja moja, kwa Hanafi kwao ni mara mbili mbili, na kwa Hanbali pia kwao ni mara mbili mbili. Sisi kwetu Shafi ni mara moja tu. Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, hayya ala salah, hayya ala falah, qad qamati salah, qad qamati salah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Lakini kwao ni kama adhani. Na hapa napenda nitanabahishe, wakati anapokimu mwenye kukimu swala hufai kuanza swala ya sunna. Mtume swalla sallam asema idha uqimati salatu fala salata illa almaktubata. Kukimiwa swala usianze tena swala ila swala ya faradhi. Kwa hiyo wewe ukiwa unataka kuswali swala ya sunna na mwenye kukimu yuwakimu, basi ujue haitakiwi uanze kuswali. Haya, ameanza, wewe uko ndani ya swala, ufanye nini? Kwanza tumefahamu kukikimiwa, yani yule atakuanza kukimu. Je, mimi nafaa kuanza kuswali? Kama ni swala ya sunna haifai, haifai, na maana haifai ni haramu kuswali wakati kama huo. Lakini sasa uko ndani ya swala, kuna namna mbili. Kuna kuwa mimi hii swala nikiiswali mpaka niimalize nitakosa takbiratul ihram.
Yani mimi naweza kuswali nikimali, mathalan ndio na mimi nimeanza Allahu Akbar, nikifunga swala huyu ameanza Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Usiseme a, ukisema a itakuwa imeshakwenda na maji. Yani kwa maana ewe mmeswali kwa kuche. Sasa mimi nikiendelea kuswali nitakosa ile takbiratul ihrami. Takbiratul ihrami na imamu ina thawabu zaidi kuliko swala yako ya sunna. Sasa nifanye nini? Piga salamu hapo hapo, assalamu alaykum, assalamu. Usitoke tu. Maadamu umeingia ndani ya swala, swala ukiingia ina kii yake ya kutoka, nayo ni salamu. Tumefahamu? Niko kwenye ndo nimeruku, rudi useme sami Allahu liman hamida, kisha salamu alaykum, salamu. Uko kwenye tahiyatu, endelea upige salamu. Lakini ikiwa wewe waswali swala ya sunna, ama wewe ulikuwa waswali swala ya faradhi, la, utaendelea mpaka umalize. Sasa wakati wa kukimiwa swala, je, tusimame wakati gani? Si yule mwenye kukimu ameanza Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, hayya ala salah, hayya ala falah, qad qamat. Utaona watu, si ndio? Uzuri ni amalize kukimu mpaka Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Lakini wanazuoni wametuambia, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ilipokuwa Bilali akikimu akitokeza, wale watu wakimuona Mtume sallallahu alaihi wasallam ametokeza huinuka. Mtume akiwaambia, akiwashiria wabaki pale pale, awaambia musiinuke hatta yafragha min aliqama, mpaka amalize. Wanazuoni wakasema kwamba ikiwa tayari uko kwenye line, sunna asiinuke mpaka amalize, sio wakati kamati swala ndo wainuka. Subiri mpaka amalize. Tumefahamu hapa? Yani wewe uko kwenye line, tumefahamu maana uko kwenye line, yani tayari wangojea tu kukimiwe usimame. Wewe uko mbali mpaka uje kuingia kwenye line. Pale ndio ataka kama swala uinuke uje kwenye line. Tumefahamu hapa tofauti. Mathalan tuseme mimi nakimu sasa, watu namna hii kama hivi mlivyokaa, huyu aliyoko kwenye laini asiinuke mpaka mimi nimalize kukimu. Nyinyi msokuwa kwenye laini mkisikia katika mati swala ndo inukani muje. Wengine wakasema kwa kadiri ya sehemu aliyoko, akiona mimi hapa mpaka ngifika kule yahitaji mwanzo wa ikama mpaka mwisho wa ikama, ataanza kuja asema mi, lakini yule ambaye kwamba ajiona kad qamati sala, kad qamati sala, Allahu akbar, Allah, hii anitosha mpaka kufika kwenye laini, huyu ataanza hapa. Lakini aliyokuwa kwenye laini, huyu moja kwa moja yeye hainuki mpaka imamu yule mwenye kukimu amalize kukimu ile swala. Hili ni la kwanza. Pili, watuambia wanazuoni, hakuna sehemu mbaya ya mtu kuzungumza kama mwenye kukimu akianza kukimu. Sizungumze na mtu, manake sasa ni maana ni kama kuambiwa walillahi almathalul ala, ni sisi tulikuwa twamngojea kiongozi wetu ameingia sasa, kweli wewe utazungumza? Ha? Nyote sasa ni kama pale kotini akiingia jaji hakuna tena anenao, si ndio? Watu wote kimya. Sasa wakati wa ikama ikisha kukimiwa ni kwamba khalas, sasa attention please, ni wakati wa kusimama mbele ya Mola wako.
Ni hatari wakati kama ule wewe waambiwa kad qamati salah, hakika swala imesimama, wewe bado watia story. Khalas, hakuna story, hakuna simu, hakuna chochote. Kad qamati salah aqamaha Allah wa adamaha ma damati samawati wal ard. Na ni uzuri yule anayeadhini yeye ndiye yaqimu, ni uzuri, si lazima, lakini ni uzuri. Na si uzuri mtu aadhini aqimu aswalishe. Ni uzuri mtu anayeadhini ndiye awe atakimu, si uzuri mtu kuadhini kukimu kuswalisha. Ikiwa hana budi yeye adhini amwatie mwingine akimu, kisha yeye afanye nini? Aswalishe. Tuko lakini kuna wengine huzipiga 3 in 1, yeye kaadhini akakimu akaingia. Ikiwa hakuna, manake mwingine ukimwambia bwana hebu ndo adhini, kwani mimi Bilali? La haula wala quwwata illa billah. Ndo ukimu, kukimu wengine hawayui. Wajua, tusijaribiane, manake tutapeana mitihani hapa. Kuna watu huisikia adhani, akisikia nini au muadhini, lakini ukimwambia yeye la adhini hajui. Hatutojaribiana, usiogope ukasema lile darasa la ule ukenda mara huambiwa wewe hela soma sura fulani. A, tustiriane, au sio? Lakini yaweza mtu akakuuliza hono nini, ambia ho muadhini, hebu na wewe niadhinia. Mmesahau. Tuko wingi bwana, hatujuani tu. Ya musallim, we angalia, kuna kipindi katika TV chaitwa Nabdhatu Shari. Nabdha ni ile ule mshipa kugonga ile, sijui nyinyi mtahitaje ule mshipa kugonga. Ukamsikia ule mtu ushika mshipa namna nini, ule yuasoma nabdha yake, yani asoma mshipa wako yagonga vipi. Sasa kuna kipindi chaitwa Nabdhatu Shari, yani kuisikia barabara yazungumzia nini. Mtu huulizwa, waijua Suratul Ikhlasi? Haijui Suratul Ikhlas. Na Mwarabu Suratul Ikhlas yani qul huwallahu ahad. Mangine na wewe pia ukiambia Suratul Ikhlas huijui qul huwallahu ahad. Na wengine huulizwa qul huwallahu ina aya ngapi, mpaka afikirie. Wengine hata Suratul Fatiha. Basi ukija upande wa Mtume swalla sallam ndio yasikitisha sana. Watu hawajui Mtume amezaliwa wapi, Mtume amezaliwa, mamake Mtume ni nani, babake Mtume ni nani, babake Mtume amekufa wapi, mamake Mtume amekufa wapi, Mtume mke wake wa kwanza ni nani, watoto wa Mtume ni wangapi, hawajui. Mimi nakumbuka mimi Izudini mwaka 2000 nilikuwa Baqii. Baqii ni ziara, ni makaburi yaliozikwa maswahaba. Tumekwenda kwenye ziara ya Sayyidatuna Fatima. Kuna bwana mmoja, yeye si Msuudia, lakini ile alikuwa yuwasoma pale mwanzo mwanzo nafikiri kuja. Bas nilikuwa na wenzangu sisi kwa najua kuna mapo tumepewa kaburi ya Sayyidatuna Fatima, Sayyidina Al-Hasan. Tumekwenda kuzuru. Ukiwa wewe utatuambia tumekwenda kuabudu, shauri yako, lakini sisi tunajua tumekwenda kuzuru. Sisi hatumwabudu ila yeye Allah, na tunajua hakuna anayestahiki kuabudiwa ila yeye Allah peke yake, na chochote kitakachokuabudiwa isiyokuwa yeye shirki. Sasa kuna jamaa pale walikuwa kwa wakiulizia Sayyidatuna Fatima amezikwa wapi? Ule mwana akasema haikuthubutu mahala fulani alipozikwa Sayyidatuna Fatima. Yeye wasema na Sayyidatuna Fatima bilijimai amezikwa Baqii. Sayyidatuna Fatima ni binti ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambaye Mtume alikisema Fatima bid'atun minni.
Yakbidhuni ma yukbidhuha wa yabsutuni ma yubsituha, limfurahisha lo yeye hunifurahisha mimi, na linamuudhi yeye laniudhi mimi. Huyu ndio Fatima, bid'atan minni, akisema ndio kipande changu cha nyama. Na Sayyidina al-Hasan amezikwa hapo. Sayyidina al-Hasan ni yule aliyoambiwa na Mtume, ashbahta khalqi wa khuluqi, wewe umefanana na mimi umbo na tabia. Yani Sayyidina al-Hasan akifanana sana na Mtume kwa nafsi yake yeye mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa suala lilokuja sasa, yule akamwambia, kwani Fatima ni nani? Huyu jamaa mmoja yuamjibu amwambia, Fatima ahadu nisai nabii sallallahu alaihi wasallam, ni mmoja katika wake zake Mtume. Minkaruka la haula wala quwwata. Hey, umeozesha Mtume mwanawe wewe. Huyo amewekwa kulinda na hajui tofauti ya kwamba Fatima ni binti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, asema ni ahadu nisai Rasulillah. Na wake za Mtume wana sehemu yao wamezikwa Ummahatul Mu'minin. Kuna mahala kama ukiingia wewe kushotoni ndio utapata amati zake Mtume sallallahu alaihi wasallam na wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapo aliko mbele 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 ukiingia tu ni binti yake Sayyidatuna Fatima na mjukuu wake Sayyidina al-Hasan na wengine masahaba wengi wako wamezikwa hapo. Alshahidi ni kwamba kuna watu hawajui tarehe ya Mtume basit. Hii ni masikitiko makubwa sana. Na kuna watu hawajui hiyo adhani, hajui ni vipi. Na mimi husema natamani upate mtu akwambie, ustadh, hebu angalia mimi swala yangu ni sawa. Si lazima uniambie ustadhi mimi, ule shekhe unaomwamini, hebu nenda kusahihishie ibada yako. Wenye kazi huwaita magwiji wa kazi, au sio? Wanaitwa nani wale wenye yani wenye kazi wataita maauditor, si ndio? Kuwafanyia hesabu ni sawa sawa. Wenye biashara wataita masupervisor kuwasimamia, angalia ni sawa sawa, sijui ataita na nani, waita na nani. Lakini la ibada nini? Mungu huko, Mungu huko Mungu sijui uko kote. Mungu uko kwenye kusikitikia ikiwa wahitaji, na uko kwenye kuadhibu ikiwa wahitaji. Inna adhabi la shadid, Mwenyezi Mungu asema adhabu yangu ni kali. Mtu kulia aya nyingine tu zitakazo wewe. Allah karim, ndio, lakini kuna na upande wa pili, shadidul iqabi dhi tawli. Ona shadidul iqab, shadidul iqab. La, subhanallah. Angalia, subhanallah, katika baadhi ya athari imekuja kwamba wale watakaokutiwa motoni, baada ya kutiwa tu motoni watatolewa wapelekwe kwenye moto mwingine, ndio moto ulioko duniani. Huu moto wa duniani tena, moto sio ule moto wa kupikia chakula, moto kama ule wa kuyayushia chuma, moto sijui wa kutengeza lami, sio ule moto ule unakuwa moto wa kuyayushia chuma, wa kuyayushia dhahabu, wa kuyayushia lami, ni moto strong. Atolewe ule moto wa akhira, atiwe moto wa duniani. Sema mbona moto huu baridi? Subhanallah. He, ma abrada hadhihi an-nar. Sema mbona moto huu nauona baridi sana mimi? Subhanallah. Yaani ule moto wa lami ambao mtu utaona wale wenye kutengeza lami wale kuitengeza ile lami, au moto ule wa kuyayusha vyuma, ukiwaona vile wanavovaa si mchezo, kwa kuogopea huo moto. Basi wao watasema kwamba mbona humo moto huu ni baridi kwa kunasibisha na moto huo wa akhira. Subhanallah. Na ndio Sayyidina Ali akamwambia mwanawe Sayyidina Al-Hasan, ya waladi laisa sharrun ba'dahu aljanna, hakuna shari ikiwa baada yake kuingia peponi. Walaisa khairun ba'dahu an-nar, hakuna khairi ikiwa baada yake kuingia motoni. Usiite khairi madamu baada yake utaingia motoni, usiite khairi. Leo watu kwambia mmepata khairi kubwa. Nini? Sijui ile nini shamba ya fulani ishakuwa yangu ile, taweza na mimi ule khairi hiyo, khairi hiyo hufai kuita khairi. Laisa khairun ba'dahu an-nar wa laisa sharrun ba'dahu al-janna, hakuna shari yoyote Bali katika hadithi Mtume swalla sallam atuambia, yuta bi an'ami ahli aljanna bi an'ami ahli dunya, kutaletwa yule aliyokuwa akineemeshwa sana duniani, yule ambao watu wamuona ana neema kubwa sana, ana neema kila aina, lakini Mungu amemwandikia kuingia motoni baada ya saa moja tu kuingia motoni, saa moja tu. Kisha aulizwe, hal marra alayka ni'matun fi dunya, je, wewe uliwahi kupata neema katika dunia? Sema lam atanaam qat, mesahau neema zote. Saa tu. Yule ambaye kwamba nyinyi mwamuona akitaka kupita barabarani hupigwa saluti, akiingia ofisi yoyote hupishwa yeye, akifanya nyimbo yoyote, lakini maadamu baada yake atakwenda kuingia motoni, baada ya saa ataulizwa, hal marra alayka khairun fi dunya? Lam yamur li khairun qat, maisha yangu misikuona neema, nilikuwa nikiishi dharubu tu. Aitwa ule aliokuwa miskini duniani, maji mpaka watu wamwage, yeye ende akanywe. Chakula akingojea kibarani, gari la taka likija afukue fukue na endo apate chakula. Kulala alale chini ya mlango wa huyo amfukuze, alale tena, lakini ilikuwa hamuasi Mwenyezi Mungu, hufanya ibada, hadhulumu mtu. Baada ya kuingia peponi kwa saa moja aulizwe, we duniani uliishi kwa tabu? Mimi duniani niliishi mfalume. Mfalume gani wewe? Ulikila kwenye magari ya taka, umesahau balaa zote. Subhanallah, subhanallah. Muislamu, mche Mwenyezi Mungu. Usipende starehe kwa kupitia haramu. Usipende dhiki uipatayo haitodumu, na neema uipatayo duniani haitodumu. Neema ni neema utakayokuipata akhira, na dhiki mbaya ni dhiki ya akhira. Na dunia hii ni daru ibtila. Dunia ni nyumba ya kufanywa mitihani tu. Linabluwakum, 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 zimejaa katika Qurani, lakini makusudiwa ayyukum ahsanu amala, nani atafanya matendo mazuri? Ule atakaye kufanya matendo mazuri, huyo ndio alofaulu. Huyo ndio faulaika humul muflihun, hao ndio wanaofaulu. Na ni uzuri kukimu sehemu ambayo sio loadhini, sio uadhini pale pale na ukimu hapa. Kama si tufanyavyo, mtu ingia kibulani akaadhini, kisha akaja nje ya kibla akakimu. Na ni bora katika kuadhini asivute, si uzuri ile ya tamtiti Allah. Zingine mtu kitu ukivuta mpaka ukakikosa ukakitoa kwenye ladha. Khairul umuri awsatuha. Kadhalika si uzuri kuzungumza wakati wa adhani wala wakati wa ikama, lakini akizungumza si madhambi, lakini si uzuri. Mmoja alikuwa akiadhini na ni mpenzi wa timu fulani, mtu mzima miskini, vijana wakamuiwa siku hiyo amefungwa, yeye uadhini mwambia sijui fulani mmefungwa, utaja ile timu sije nikataja, wenyewe akakasirika, maana salala. Kuna watu ukitaja timu fulani imeudhika, kwambia ustadhi we, ustadhi tafadhali mimi nakuheshimu. La haula wala hami, nimekosea kwa lipi? Timu iko Ulaya imefungwa, ati wewe ustadhi na ustadhi wewe utupendi. Sina sio nisiwapende maisha yao. He. Mmoja ananiambia mimi ustadhi, mimi hufa na timu fulani. Kaambia Mungu ajalie ufufuliwe na wao. Hao usiniapize. Sasa wewe huwapendi. Wewe hutaki kufufuliwa na wao, yani kuwapenda? Mpenda kimpira tu, pende maswahaba. Katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yuhsharu almar'u ma'a man ahab, mtu atafufuliwa na wale wapendao. Angalia Anas alipokuwa hadithi hii ni wajua hii hadithi niwape tarehe yake. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akihutubu kwenye mimbar. Alipokuwa akihutubu, Kuna bwana mmoja siku zote msikia Mtume kiyama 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 kiyama, si ndio? Siku hiyo akaya akapata Mtume yule mimbari huelezea kiyama kiyama. Wajua wale watu wa mabadui, wale watu wa mashamba mashamba, huwa Mungu amewajalia wana jaraa. Jaraa ni ile kutoogopa kuuliza jambo, kutoogopa kuzungumzia jambo. Watu wa mjini mara nyingi waoga waoga. Watu wa mashamba Mungu huwapa ushujaa, hawaogopi hayawani, hamuogopi mwanadamu. Kitu kuzungumza hata kizungumza. Sisi dini masala mengi tumeyapata kuwapitia mabadui, wale watu wa mashamba. Ta mijini kila kitu, naona haya niulize hii, nitaambiwa mimi kumbe sijui. Hey, ustad, takuuliza jambo ustad. Mtu kiwa huswali, yafaa kufuta sigara huku uswali? Ya haoni haya kuuliza. Sasa siku hiyo Mtume ukhutubu yule mimbari akamuuliza, ya Rasulullah, mata saa, hicho kiyama ni lini? Wewe kila siku kiyama kiyama, ni lini? Mtume swalla sallam akaendelea na hutuba kama Mtume hakumkataza, kumwambia he, we mimi hutubu ha. Na we siku moja khatibu kwa ile mimbari akina muulize. Lakini usiulize misikiti mingine baba utakula makonde. Umuingilia shekhe letu wewe. Mtume aliulizwa kwa yule mimbari sallallahu alaihi wasallam, hakumkaripia, aliendelea na hutuba yake. Akimaliza akauliza, uko wapi ule aulizia kiyama? Akanena, mimi ya Rasulullah, hakuna kujificha mimi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza swala, madha a'adatta laha, wewe ulizia kiyama lini, umekiandalia nini? Kiyama chataka maandalio. Sayyidina Abubakar ni Siddiq alikisemaje? Usishangae mtu kuingia kaburini bila amal akaangamia, kama mtu kuenda safari bila zawadi. Wewe sasa wataka kwenda mathalan, wataka kusafiri kwenda hija, sema mimi nitatukua hizi pesa za Kenya bwana, kule hakuna zibadilishao. Mimi bwana ni mzalendo, mimi ni Mkenya, lazima nitumie pesa za Kenya. Bwana tukua dola, mimi sipendi Amerika. Bwana tukua dola, mimi sipendi Amerika. Ukifika kule umuuliza kila mtu, bwana nina pesa zangu za Kenya nitakubadilisha. Mwambie hizi hazitumiki. Wakati wa kula watu hula, wewe umekwenda mahala, nataka chakula, aisha hadha ana mafi maalum. Muhindi amekurudishia, hataki. Sasa kosa la nani? Sababu ile umla haitumiki kule. Sasa na wewe uingie kaburini bila amali, kosa la nani? Kaburi lataka amali. Kadhalika enda safari ataka zawadi. Sasa wewe enda akhira, unzadi, Mungu amekwambiaje? Fatazawadu, au sio? Tukua zawadi, lakini fa inna khaira zadi ataqwa. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam amwambia, haya umeandalia nini? Ya Rasulullah, sina maandalizi yoyote, lakini mimi nina kitu hichi kimoja hicho basi ndio maandalizi yangu. Kitu gani? Amwambia nampenda Mungu na nampenda Mtume. Bas, mimi nampenda Mungu, mimi nampenda Mtume. Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala alihi. Mtume akamwambia almar'u ma'a man ahab. Wewe mpenda Mtume, basi mtu atakuwa pamoja na mpendaye kiyama. Sasa wewe ati wampenda Mtume kisha timu fulani ikitayo, wewe bwana wewe asidi yetu mno, wewe utupendi sisi. Siwapende, mimi nampenda Mtume. Wewe wapende hao? Muislamu aib, aib Muislamu wewe. Sema mimi nampenda fulani. Tena mkwambia mimi nampenda sana ule. Ukimuuliza yeye Sayyidina Abubakar, bwana mimi simpendi. Mbona waiua tarehe yake Sayyidina Abubakar huijui? Yo Waislamu ukiwauliza tarehe ya maplayer, waimbaji, he! Kwambia haya ule tarehe yake kwenye Google iko, kwa Abubakar pia iko. Hutaki wewe tu. Sasa wewe wataka kuwa na maswahaba kwa kutamani. Huyu sera zao, huyu tarehe yao, huyu fungamano lao, huyu. Lakini maplayer wayaiwa kila mahala. Wewe kweli wampenda nani katika wawili? Sasa mtu akuulize huyu nani yako? Huyu babangu aitwaje? Aitwa Ali. Ali bin nani? Ba Ali bin nani wewe?
Babake hajui Pele aitwa nani. Ukiuliza huyu, awe fulani bin fulani bin fulani bin fulani. Fadhali babako basi awe huyu. Babako hujui lolote. Hatari. Sasa huyu akamwambia Mtume swalla sallam, almar'u, akamwambia Mtume, mimi nimeandalia hubbullah wa hubbu rasulillah, mapenzi ya kumpenda Mungu na ya kumpenda Mtume. Na wewe jiandae kesho kiyama iwe mapenzi yako ni mapenzi ya Allah na mapenzi ya Rasulullah. Usipende wasokuwa na imani, siwapende, hutia giza katika nyoyo, hutia giza. Uchache hukufanya wewe uwe mvivu katika ibada. Na Mwenyezi Mungu asemaje katika Qur'ani? Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma, mpaka ubadilisha yaliyoko ndani, si nguo, ma bi anfus, yaliyomo ndani. Angalia kwenye nafsi yako, nani aloketi, mambo gani wayapenda, mambo gani wayafurahikia, ukiwa kwenye swala na ukiwa kwenye kuangalia mpira, raha waipata wapi? Mungu hakunena hata tughayyiru ma fi badanikum, mubadilishe mavazi. Vaa utakalovaa, moyo lakini wako umefungamana na mambo gani? Wavutiwa na mambo gani? Usighurike na kanzu. Kanzu ni vazi tu, lina alama ya kuonesha kwamba wewe wapenda ibada, lakini si haimaanishi avao kanzu ameabudu. Wengine kanzu kati ya kiuno, si tuwaona siku hizi wengine kanzu ndio utezea disco. Sisi alhamdulillah huku kivaa kanzu yetu siku hizi kwa shekhe si haba, lakini wengine kanzu ndo nguo ya kuendelea kulia kisimsumia. Nasallallahu salama wal afia. Sasa usighurike, lakini ghurika ma bi anfusihim, madha halat fi nafsik, ndani ya nafsi yako kwa kaa vitu gani, kwa kaa mambo gani, wapenda vitu gani, wavutiwa na vitu gani? Ujue kile kilioko ndani ya nafsi yako, basi ujue Mwenyezi Mungu hawezi kubadilisha mpaka ubadilishe. Ukiweka mambo mazuri, Mungu atakufanya mzuri. Ukiweka mambo mabaya, ndipo pale ukaona na sisi tupenda kutukiana, kwa sababu tumeweka watu wapenda kutukiana. Tungekuwa tupendana, tungekuwa tumeweka wapendanao, tukaweka kina Sayyidina Umar, kina Sayyidina Abubakar, kina Sayyidina Uthmani, kina Sayyidina Bilali, kina Sayyidina Ammar bin Yasir, wale ashara al-mubashirina bil janna. Na sisi tungeishi tupendana. Lakini sisi tumeweka hao, hata kuwataya ndani ya misikiti haipendezi, maana wao hawaipendi misikiti, yani tuwatae hum. Lakini Waislamu wamekuwa huwatia hum, watatia nguo zao, watatia fulana zao, wengine wako hapa hapa. Si hawa watatia fulana zao ndani ya misikiti, watatia maina yao ndani ya misikiti. Kisha nena mimi siwapendi, siwapendi, usiwalete msikitini. Mbona huweti ya mazuri? Mwenyezi Mungu atatuokoa na balaa hili. Hili ni janga kubwa sana Waislamu lilowashukia. Waislamu umekuwa hamu yao wao, furaha yao. Yaani wewe siku kuna mitezo ya mipira hini, subhanallah, watu hawajui swala, hawajui adhani, hawajui chochote. Na mtu ukimwambia twende kwa swali wakati ule ukamwambia bwana tangulia bwana, kipindi cha lala salama. Lala salama, Mungu akakuhatimisha hapo Kafa hapo kwenye mipira, watu wendani wako kwenda kuswali, wewe ukafa hapo. Hebu niambia kifo gani hicho? Basi angalau huwezi wewe wakati ono ukasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, ngoja nenda kwa Mungu wangu, ndo kisha rudi tena. Lakini kuna na kukhatma, yallah biha yallah bi husnil wewe mwenyewe huona kuna wengine wamekufa ndani ya mipira. Kama ule amekufa uwandani, wewe huwezi kufa kwenye mahala pa kuangalia. Ule amekufa, alikufa mwenyewe, alikuwa angalia finali, na yeye finali yake imekuja kuonesha haya, huyu ni mtu wa mipira. Usimhukumu mtu, ogopa wewe usikhatimishwe hapo. Yallah biha yallah biha yallah bi husnil khatima. Hatari ya kwenda mahala pasipomridhisha Mungu ni hayo, waweza kuhitimishwa. Angalia wewe ufe uko msikitini, ufe uko kwenye sijida, raha gani hiyo? Ufe uko kwenye ibada ya haji, raha gani kama hiyo? He, mambo wende ufe wewe uko mahala fulani, wala vitu fulani, au watazama vitu fulani, au wawasengenya kina fulani. Subhanallah, hatari. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, Atuepushie kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.